Bwana Yesu asifiwe sana, mwana wa Mungu, na kila sababu ya kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu sana kwa ajili ya neema hii na kibali tena ambacho ametupa kuendelea kutafakari maneno yake katika siku hii ya leo. Lakini pia niendelee kushukuru wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli yetu ya Hekima Ministry. Mungu akubariki na azidi kukufundisha na kukufunulia zaidi na zaidi kadri na jinsi apendavyo yeye. Na katika siku hii ya leo pia Mungu ametupa kibali na neema cha kuendelea kutafakari maneno yake. Na katika siku hii ya leo tutaongozwa na kichwa cha somo kinachosema omba kwa ujasiri, omba kwa ujasiri. Na neno la Mungu linatoka katika kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5, nitaanzia mstari wa 14 hadi wa 15. Yohana wa kwanza sura ya 5, nitaanzia mstari ule wa 14 mpaka wa 15. Nami nitasoma kama Biblia yangu ilivyokwisha kuandika. Neno la Mungu linasema, huu ndio ujasiri tulio nao tunapomkaribia Mungu, kwamba kama tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Nasi kama tunajua atusikia lolote tuombalo, tunajua ya kwamba tumekwisha kuzipata zile haja tulizomuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema huu ndio ujasiri tulio nao katika Mungu, ya kwamba tukiomba kitu chochote sawa sawa na mapenzi yake, yeye anatusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika maisha haya ambayo tunaishi sasa, tupo aina mbalimbali ya watu na tupo katika makundi mbalimbali, ambapo kuna mtu mwingine ambaye mwanzoni alikuwa na nguvu ya kumwomba Mungu, mwanzoni alikuwa na nguvu ya kutafakari neno la Mungu, na mwanzoni alikuwa yuko tayari kuto kufanya jambo lolote mpaka apokee maelekezo kutoka kwa Mungu. Lakini leo hii amekwisha kumkatia Mungu tamaa ya kuendelea kumuomba, ya kuendelea kumtafuta Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kuna kipindi alienda kuomba mbele za Mungu. Kuna wakati alikuwa katika changamoto, akaenda mbele za Mungu kuomba, hakupokea majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asana kwa sababu hakupokea majibu, ikampelekea yeye kukata tamaa, ikampelekea yeye kushindwa tena kwenda mbele za Mungu na kuendelea kumkumbusha Mungu juu ya kile kitu ambacho anakihitaji, au juu ya ile changamoto aliyokuwa akiipitia, juu ya mahali pale alipokwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika siku hii ya leo lipo jibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakusaidia na utajikuta ya kwamba ukienda mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba, utaomba na utapata majibu juu ya kile unachokiomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu ametupa kichwa cha somo kinachosema omba kwa ujasiri. Unaposema omba kwa ujasiri, ina maana kwamba unaomba pasi na kuwa na mashaka, unaomba kwa uhakika ukiamini ya kwamba ninapoenda kuomba mbele za Mungu hichi kitu atanipa. Ninapoenda mbele za Mungu kumsemesha Mungu juu ya hii hali ninayopitia atanisaidia. Ninapokwenda mbele za Mungu kumwambia Mungu nataka unishike mkono katika mahali ninapopita siwezi, Mungu atanishika mkono. Kwa nini? Nina uhakika ya kwamba nikiomba sawa sana mapenzi yake yeye anasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa labda tuangalie kwa ufupi nini maana ya maombi. Tunaweza tukawa tuna maana nyingi ambazo tunazifahamu za maombi na pia ni nzuri, lakini katika siku hii ya leo natamani nikwambie maana nyingine ya maombi ni kwamba maombi ni mazungumzo kati ya mwanadamu na Mungu ambayo yanatokana na mahusiano yaliyo hai. Maombi ni mazungumzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaposema mazungumzo, ina maana kwamba mimi ninaongea na Mungu anaongea. Tuchukulie mfano, upo na rafiki yako, mmekaa sehemu fulani, mnadiskasi au mnajadili juu ya jambo fulani. Ina maana kwamba mnapokuwa mnajadili juu ya jambo fulani, ina maana kwamba mimi au wewe utaongea, lakini pia baada ya kuongea utampa nafasi na yule rafiki yako ambaye unazungumza naye ili aweze kuongea na yeye pia, ili achangie juu ya kile ambacho mnakitafutia suluhisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Asa watu wengi tumekuwa tukienda mbele za Mungu, tunakwenda sisi ndio tunakuwa mamaini toka. Sisi ndio tunakuwa wazungumzaji wakuu na hatumpi Mungu nafasi ya kuzungumza na sisi. Hatumpi Mungu nafasi ya kuchangia juu ya kile ambacho tunachokuwa tukimwambia. Ndio maana Mungu anasema kwamba njooni tuhojiane. Eleza haja yako uweze kupewa haki yako. Ina maana kwamba unaposema njooni tuhojiane, tunapohojiana ina maana kwamba mimi ninaongea na wewe unaongea. Ukitoa majibu utaniuliza swali na mimi nitakujibu. Lakini sisi tunapokwenda mbele za Mungu tunakuwa wazungumzaji sana kuliko hata kuwa wasikilizaji. Tunaongea, tunaomba, hatumpi Mungu nafasi na yeye kuzungumza katika kile tunachokiomba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiende sana huko kwa sababu mada yetu ya leo ni kwamba omba kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ujasiri wetu katika maombi haupatikani kwa uzito wa mapito yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautakuwa jasiri au hautaupata ujasiri wa kwenda mbele za Mungu kuomba kwa sababu ya uzito wa matatizo unayopitia, kwa sababu ya shida unazozipitia, kwa sababu ya ugumu wa njia unayoipitia, kwa sababu ya mateso unayopitia katika maisha yako, kwa sababu ya changamoto ya umaskini unayoipitia. Hapana, hautapata ujasiri kwa hiyo njia. Lakini ujasiri sisi tulionao, tunaopata ujasiri huo kutokana nini? Kwamba tunaopata ujasiri huo kwa tumaini tulilonalo katika Mungu kupitia alichokisema kuhusu tunachokipitia. Katika changamoto unayoipitia leo, tayari kuna neno ambalo Mungu amekwisha kulisema. Katika hali unayopitia leo, tayari kuna kitu ambacho Mungu amewahi kusema katika neno lake. Labda niseme kwamba sisi sio wa kwanza kuwepo duniani, kabla yetu walikuwako wengine, na wale waliokuwako tayari kuna mambo mengi yalikwisha kutokea. Kwa hakuna jambo linalokutokea leo likawa ni jipya mbele za Mungu ambalo halijawahi kumtokea mtu yeyote hapa duniani. Unakopita tayari kuna mtu alishakwisha kupita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa katika hali unayoipitia tayari kwenye neno la Mungu kuna kitu ambacho Mungu ameshakisema kupitia changamoto unayoipitia. Kwenye shida unazozipitia tayari Mungu ameshawahi kuzungumza katika neno lake juu ya hapo unapopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ujasiri wetu sisi tulionao ni kwamba kuna hali ambayo tunaipitia leo inayotutesa, kuna shida ambazo tunazipitia leo zinazotukatisha tamaa, kuna mahali tunashindwa kuvuka, lakini tunaupata ujasiri. Kwa nini? Kwa sababu hichi tunachokipitia kuna kitu ambacho Mungu ameshawahi kukisema katika neno lake kuhusiana na hii hali tunayoipitia, ambapo kupitia hilo neno ambalo Yesu alilisema, kupitia hicho kitu ambacho Mungu alikisema, ndicho kinachotupa ujasiri ya kwamba tukiomba tunapata, tukiomba anatenda. Ninaweza nikawa ninaumwa sana na nikahitaji msaada kutoka kwa Mungu, na nikaenda mbele za Mungu nikamwomba Mungu na akafanya. Kwa nini? Kwa sababu nina uhakika kwamba Mungu amekwisha kuzungumza katika neno lake juu ya afya, juu ya changamoto ninayopitia, Mungu amewahi kwisha kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hakuna kitu kinachotokea leo ambacho ni kipya, yote kwenye neno la Mungu yapo. Kwa wewe unapopita katika shida, unapopita katika changamoto, ni kutafuta tu kwamba katika hili ninasemaje, katika hili neno la Mungu linasemaje, katika mazingira haya yanayopita neno la Mungu linasemaje, katika hiki kitu ninachokifanya neno la Mungu linasemaje. Ndio maana Yesu anasema kwamba jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu. Anakutuma ujifunze kwake kwa sababu gani? Tayari yeye ni mfano mkuu kwako. Alikopita anajua kuna wakati utapita katika kuteswa, katika changamoto, katika mapito, katika wakati mwingine kudharauliwa, kupingwa na watu, anajua utapita. Ndio maana nakushauri njoo ujifunze kwangu. Kwa sababu gani? Hicho unachokipitia mimi nami pia nilipokuwa duniani nilikipitia. Kwa nina njia nzuri itakayokusaidia wewe uweze kuvuka hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunakuwa na ujasiri mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tuna uhakika ya kwamba tunapoomba sawa na mapenzi yake yeye anatusikia. Tunapoomba sawa na kile alichokisema yeye anatusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapojua kwamba anatusikia, tuna uhakika ya kwamba Mungu amekwisha kulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuona mfano mzuri ya kwamba kuna mtu mwingine anaomba kitu lakini ni nje na kusudi la Mungu alilolikusudia katika maisha yake, au anaomba kitu kulingana au kufuatana na tamaa zake zinazomuongoza. Kwa anajikuta anapoenda kuomba kitu hapokei kile kitu alichokwenda kukiomba. Kwa nini? Kwa sababu hakuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu katika kile kitu alichokuwa anakiomba. Aliongozwa na hisia kuomba kile kitu alichokipeleka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukumbuke kwamba Mungu wetu sisi sio wa mahisia. Mungu haongozi kwa hisia. Ni wanadamu tu ndio huwa tunaongozwa kwa hisia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoomba hakikisha kwamba unaomba sawa sana mapenzi ya Mungu ili uweze kupokea kile ambacho unachokihitaji. Tumekuwa tukimkatia Mungu tamaa kwa nini? Kwa sababu tumekuwa tukiomba vitu kulingana na tamaa za mioyo yetu. Tumekuwa tukiomba vitu kulingana na kile ambacho tunakitamani sisi, lakini sio kulingana na mapenzi ya Mungu. Ndio maana kuna siku nimekutolea, tuliwe kujifunza somo kuhusiana na zile habari za Yesu. Kipindi naomba nasema, Baba, kikombe hiki kikiwezekana kiniepuke, lakini si kama jinsi nitakavyo mimi, lakini kama jinsi utakavyo wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasema kwamba Yesu aliachia nafasi ya mapenzi ya Mungu kuweza kutimizwa katika kile ambacho alikuwa anaenda kukipitia. Kwa hata na wewe unapotaka kuona unaomba kitu kinatokea, Jifunze kuomba sawa na mapenzi ya Mungu, kwa sababu unapojifunza kuomba sawa na mapenzi ya Mungu inakupa kuwa na ujasiri ya kwamba hapa ninaenda kuomba ninajibiwa na nina uhakika hiki kitu kitatokea. Kwa nini? Nimeomba sawa sana kilicho mapenzi ya Mungu. Na Mungu anasema kwamba ninaliangalia neno langu nipate kulitimiliza. Tunaweza tukasema kwa lugha nyingine kwamba ninaliangalia kusudi langu katika kile unachokiomba ili niweze kulitimiliza. That means anapokuja kuangalia akakuta katika kile unachokiomba kusudi lake halipo, hata kitimiza. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake unaweza kusema kwamba oh, Mungu ana upendeleo. Kuna wengine wanaomba tu ni dakika fulani, dakika chache wanaomba na yanatokea. Kwa nini mimi nikiomba si haitokei? Kwa nini mimi nikiomba hiki hakiwi? Kwa nini mimi nikifanya hiki hiki hakitokei? Kwa nini? Uliomba kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mtumishi wa Mungu anasema kwamba na huu ndio ujasiri tulionao. Tunaomba tukiwa na ujasiri, tunaomba tukiwa na tumaini katika kile tunachokiomba tutakipata. Kwa nini? Kwa sababu tunaomba sawa sana leo mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unataka kuomba uone vitu vikitokea, omba sawa sana mapenzi ya Mungu. Unataka kupunguza malalamiko katika maombi yako, omba sawa sana mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni wa utaratibu. Mungu hafanyi tu kwa sababu wewe unataka afanye. Hapana, ndio maana nasema kwamba kuna mashauri mengi katika moyo wa mwanadamu, lakini shauri litakalosimama ni moja tu. Kuna makusudio mengi katika moyo wa mwanadamu. Kuna vitu vingi kama mwanadamu unavihitaji kuona vikitokea katika maisha yako. Kuna vitu vingi unatamani kuona vikichukua nafasi katika maisha yako. Unatamani kuwa na mali, unatamani kuwa na nyumba nzuri, unatamani kuwa na familia nzuri, unatamani kuwa na vitu vingi ambavyo ni vizuri, lakini neno la Mungu linasemaje? Lililo shauri la Mungu ndilo litakalosimama. Kwa hiyo unataka kuona majibu ya maswali na majibu ya maswali na changamoto unazozipitia, jifunze kuomba sawa na mapenzi ya Mungu, na hapo ndipo unapokuwa na ujasiri katika kile unachokiomba. Unapokwenda kumwomba Mungu kitu ambacho unajua kabisa kwamba haya ni maelekezo ambayo Mungu tayari amekwisha kunipa. Mwana wa Mungu, hautaomba kwa kubahatisha. Hautaomba kwa bahati nasibu kwamba atatenda hatatenda, lakini utakuwa unajua kwamba Mungu atatenda kwa sababu gani? Analiangalia neno lake au analiangalia kusudi lake apate kulitimiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ujasiri wako katika maombi, unataka kuomba ukiona vitu vikitokea, jifunze kuomba sawa sana mapenzi ya Mungu. Ndio maana ukisoma katika huu mstari wa 15 neno la Mungu linasema, nasi kama tunajua atusikia lolote tuombalo, tunajua ya kwamba tumekwisha kupata zile haja tulizomwomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mwingine mara tunapoingia katika maombi tunaanza kwa toba, baada ya toba tunaingia na ajenda tulizokuwa tukimuomba Mungu, na baada ya hapo tunashukuru. Kushukuru ni ishara ya kwamba tunaamini ya kwamba katika kile tumechokiomba Mungu amekwisha kukitenda. Tunaaminije sasa? Tunaamini kwa sababu tuna ujasiri ya kwamba tulichokiomba ni sawa sana mapenzi ya Mungu. Tulichokiomba ni kile Mungu ambacho amekikusudia katika moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tukiomba kilicho nje na makusudio ya Mungu, ina maana kwamba hatutapokea. Kwa huyu mtu anapomaliza kuomba anasema kwamba hivi, tunajua ya kwamba tumekwisha kupata zile haja tulizomwomba. Tumekwisha kupata kwa sababu gani? Tuna uhakika kwamba tulichokiomba ni mapenzi yake. Tulichokiomba ni sawa na kile chokuwa anataka kitokee katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapotaka kuomba ukiwa na ujasiri, hakikisha kwamba unaomba sawa sana mapenzi ya Mungu. Na nikuhakikishie mwana Mungu, utakapoomba sawa sana mapenzi ya Mungu, ujue kabisa kwamba utakipata. Hata kama Mungu asipotenda leo, una uhakika kwamba kesho atatenda. Hata kama hatofanya leo, una uhakika kwamba kesho kutwa atafanya. Hata kama kesho hatafanya na kesho kutwa atafanya, una uhakika hata na siku zingine atafanya. Kwa sababu gani? Nina uhakika na Mungu niliye naye kwamba ni mwaminifu. Kama tu nilichokiomba kilikuwa ni sawa sana mapenzi yake, nina uhakika atakifanya. Hata kama sio mwaka huu basi ni mwakani. Hata kama sio mwakani basi ni mwaka mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Kuna wengine wanashuhudia kabisa kwamba Mungu amenitendea kitu ambacho nilikuwa sijatarajia. Nimekiomba kitu yaani nimekiomba kitu miaka 10 iliyopita, lakini amekuja kunitendea leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa na Mungu ni mahusiano yenye uvumilivu, kusubiri mpaka kuona Mungu anakifanya kile kitu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwana wa Mungu, nakukumbusha katika siku hii ya leo kwamba kuomba kwa ujasiri kunatokana na kuomba kwako kilicho sawasawa na mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu hata kufanyia kilicho nje na mapenzi yake, kilicho nje na kile alichokisema katika neno lake. Kwa hiyo unataka kuona majibu ya maswali yako, unataka kuona vitu vikitokea katika maisha yako, jifunze kuomba yaliyo mapenzi ya Mungu, ndipo utakapoomba kwa ujasiri. Utakapoyajua mapenzi ya Mungu katika kile unachotaka kwenda kukiombea, itakupa uhakika wa kupokea majibu katika kile ulichokwenda kumwomba Mungu, na utakuwa ni mtu wa kushukuru hata kama hajafanya. Utaendelea kushukuru, utaendelea kushukuru, na katika shukrani hizo utajikuta Mungu akiachilia kile alichokikusudia katika maisha yako. Kwa hiyo nikutakie neema Yesu Kristo na uwezesho wa nguvu za Mungu apate kuwa juu yako. Mungu akufunike na kukulinda, na amani ya Kristo iwe ndani yako na ikuongoze katika kila jambo na hatua unazozipiga katika maisha yako. Amen.